Hapa tulipofikia, wewe ndo kiongozi katika ukoo. Sasa hili swala sisi limetushinda, wewe ndo unajua namna gani ya kupata hela ili tuweze kulitatua hili swala.
Ah, madokta wanashinda wanakomaa mgonjwa tusimtoe kwa namna gani? Hapa nimebakia njia hii.
Mbili.
Hiyo shilingi 20,000 shilingi ngapi tunapata chapu tu. Twende kwa mama Edi pale ana hela mchezo.
Jamani, sasa hivi mko vizuri?
Ah! Ah!
Ah, bwana Karokora, vipi?
Kamugisha. Ah! Vipi ndugu yangu?
Uko vizuri? Za siku safi.
Pita pita hii. Ah! Haya, mtu simdharau.
Umeiona?
Usimdharau mtu.
Habari za sasa hivi?
Bwana Gervas.
Salama.
Uko vizuri?
Naitwa Gervas Rwegoshobe.
Amna shida, naitwa Kamugisha.
Bwana ah, kwema.
Niambie kaka.
Gervas, usimdharau mtu. Huyu ni Kamugisha, usimwone suti.
Ndio.
Huyu mimi kwangu ni mdogo, familia kwao hapa kwetu hapa.
Hapa ndio.
Ushanielewa? Huyu bwana mdogo mimi namjua nje ndani.
Ndio.
Kile kiwango cha shilingi 20,000 ndio kusema anakitatua.
Ah, vitu vidogo.
Vitu vidogo tumemaliza. Sema nikupe CV au bwana mkubwa.
Ndio.
Huyu bwana mkubwa mimi bwana mdogo ndio akamgisha kwao wamesoma. Huyu mtoto mzee Ruiza.
Mzee Ruiza ndio, ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Kaka yake amesoma yuko German.
Ndio.
Nani yule dada yako yule nani yule?
Nani Jasmine?
Yeah, yuko Canada.
Ndio.
Yaani ni watu ambao nimekuwa nao.
Kwa hiyo hata huyu kwenda nje ya nchi kwake ni
Ndio. Ni vitu vya kawaida.
Ni yani hivi atakuwa ametoka. Sema sasa huyu alikuwa na tabia hii moja. Huyu kijijini alikuwa mwizi. Ukisikia Kamugisha kibaka, yani unaona mara kaiba sahani, mara kaiba sania, huyu ndo Kamugisha. Yaani huyu Kamugisha unayemuona, yani alikuwa anachonganisha ndoa za watu. Ukisikia wanawake wameachika, ashindi kwa anashinda kwa watu. Ushanielewa? Kamugisha alisha kufukuzwa kijijini kwetu, kijijini.
Na nani?
Kafukuzwa sehemu za mtaa. Ushanielewa? Kamugisha mwizi. Ushanielewa? Huyu unayemuona huyu. Huyu unayemuona hivi amevaa hivi ile suti. Ushanielewa? Huyu mademo alikuwa anamkataa.
Hii kwa nini?
Alikuwa na mkono wa nini? Wanasema alikuwa na soksi.
Wasweta.
Mtu ana mkono wa sweta. Sasa bwana, tuache hizo CV ndogo kwa mwanao. Sema jamaa watu wamejipata. Nikamgisha. Bwana tuna mgonjwa pale bwana, tunatakiwa tupate shilingi 20,000. Tumekwama. Sema mwanangu wewe familia. Wewe wakulikuamua ni wewe kaka.
Hatuna hela.
Hatuna hela.
Sema nini kaka? Umechangamka sana. Umechangamka, PUNGUZA uchangamfu. Umechangamka sana kaka. Changamka.
Sijamuelewa.
Ile ilikuwa inawezekana, ile umechangamka.
Wewe nawe baada uende kwenye point umeanza kumsifia, umempondea, haya hela tunaipata wapi? PUNGUZA uchangamfu Karokola. Kila siku unaambia PUNGUZA uchangamfu.
Kweli nimechangamka. Da, sasa